Za asubuhi. Ndugu wanahabari, mtakumbuka kwamba tarehe 28 mwezi Oktoba kulifanyika uchafuzi ulioitwa uchaguzi mkuu, ambapo mtakumbuka kati ya mambo yaliyofanyika kwenye uchaguzi huo ni hujuma za wazi za mfumo wa kiserikali ukihusisha Tume ya Taifa ya Uchaguzi kupika matokeo ya uchaguzi katika mchakato uliohusisha mpaka kupiga kura nje ya vituo vya kupigia kura na kuziingiza kwenye masanduku na hujuma nyingine za wazi za namna hiyo. Baada ya uchafuzi huo wa tarehe 28 Oktoba, tuliwaita hapa viongozi wakuu wa Chadema tukiwa na viongozi wakuu wa ACT Wazalendo na tukatoa tamko la pamoja la kutokutambua kile kilichoitwa uchaguzi wa tarehe 28 Oktoba, na tukaeleza hatua mbalimbali ambazo kama vyama tulizokusudia kuchukua na tukaeleza msimamo wetu kuhusu masuala mbalimbali, ikiwemo kueleza msimamo wetu wa kutokwenda kushiriki kwenye bunge kwa maana ya kutuma wawakilishi wetu ikiwemo wa viti maalum. Msimamo huo tuliutoa hapa. Baada ya msimamo huo kumetokea mambo mengi mengi hapo katikati, lakini leo nimewaita kuzungumzia jambo lililojitokeza jana tarehe 24, kile kinachoitwa kiapo cha wabunge ambao wamesemwa kwamba wamependekezwa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Nimewaita kuwaeleza kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema hakijateua wabunge wa viti maalum au wagombea ubunge wa viti maalum, wala hakijawasilisha orodha yoyote Tume ya Taifa ya Uchaguzi ya uteuzi wa wabunge wa viti maalum. Kwa katiba ya Chadema, mamlaka ya uteuzi wa wabunge yako kwa kamati kuu ya chama, ambapo ibara ya 7.716 Q moja ya kazi ya kamati kuu ya chama ni kuthibitisha uteuzi wa wagombea wa uspika, ubunge, baraza la wawakilishi, na kwa ubunge ni wabunge wote ikiwemo wa viti maalum. Kamati kuu ya chama haijawahi kufanya kikao cha kuteua majina ya wabunge wa viti maalum wakati wowote. Pili, katibu mkuu wa chama ambaye ndiye mwenye mamlaka ya kimawasiliano ya kuwasiliana na Tume ya Taifa ya Uchaguzi, katibu mkuu wa chama sijawahi kuwasilisha orodha yoyote Tume ya Taifa ya Uchaguzi ya wanaoitwa waliopendekezwa kuwa wabunge wa viti maalum. Mawasiliano yangu ya mwisho na Tume ya Taifa ya Uchaguzi zilikuwa ni barua mbili. Barua ya kwanza, tumekuwa na mawasiliano ya mara kwa mara kati ya ofisi ya katibu mkuu na Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwenye masuala mbalimbali ikiwemo hili la viti maalum. Lakini mawasiliano ya mwisho ni barua hizi mbili. Barua ya kwanza ilikuwa ni barua ya tarehe 9 mwezi wa 11 mwaka 2020 kwenda kwa mkurugenzi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Barua hii niliandika baada ya mkurugenzi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi kunukuliwa kwenye vyombo vya habari tarehe 9 Novemba akisema kwamba Chadema imewasilisha orodha ya majina ya viti maalum na kwamba tayari yeye ameshaipeleka hiyo orodha bungeni. Na nikaandika barua yenye kichwa cha habari, kauli potofu ya NEC kuwa imeshatangaza na kuwasilisha bungeni majina 19 ya wabunge wa viti maalum kupitia Chadema. Mwishoni mwa barua hiyo, kati ya pamoja na mambo mengine, nikaiandikia tume kuieleza wazi kwamba, na nukuu, NEC izingatie mamlaka ya uteuzi wa wabunge na madiwani wa viti maalum kwa mujibu wa katiba ya Chadema ibara ya 7.716 Q na Z ni kamati kuu ya Chadema ambayo mpaka sasa haijafanya uteuzi. Baada ya kuandikia barua hiyo, NEC wakajibu barua hiyo kwenda kwa katibu mkuu wa Chadema, barua yao ikiwa na kichwa cha habari, uteuzi wa wabunge wanawake wa viti maalumu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa uchaguzi wa mwaka 2020. Pamoja na mambo mengine, katika barua hii iliyosainiwa na Dr. Wilson Mahera Charles, mkurugenzi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, tume ikakiri kwamba Chadema haijawasilisha orodha yoyote, na hii ni barua ya tarehe 10 Novemba. Na sasa tume ikaandika kutoa mwito kwa Chadema kuwasilisha orodha, na sio orodha peke yake, pamoja na fomu namba 8D. Na hili naomba lieleweke bayana, manake sasa hivi mjadala mkubwa umejikita kwenye je, Chadema iliwasilisha orodha au haikuwasilisha orodha. Waheshimiwa ndugu wanahabari, ni vyema mkafahamu kwamba kwa mujibu wa utaratibu wa kikatiba, wa mchakato wa uteuzi wa viti maalum ambao unapatikana kwenye ibara ya 78 ya katiba ya nchi, ibara ya 3 inasema majina ya watu waliopendekezwa kwa mujibu wa ibara ndogo ya kwanza na Tume ya Taifa ya Uchaguzi yatatangazwa kama matokeo ya uchaguzi baada ya Tume ya Uchaguzi kuridhika kwamba masharti ya katiba na sheria yamezingatiwa. Kwa sio kwamba tu tume inatakiwa ishughulike na orodha, bali tume inatakiwa ishughulike na mchakato wa kikatiba kuangalia, je, waliopelekwa kwenye orodha wamekidhi matakwa ya kikatiba na kisheria. Na ili hili lifanyike, wanaopendekezwa kugombea viti maalum wanajaza fomu za kuomba viti maalum, fomu namba 8D inayoitwa fomu ya uteuzi wa mgombea ubunge wa viti maalum wanawake. Na hii fomu pamoja na maeneo mengine, sehemu C ya fomu inataka uthibitisho wa katibu mkuu wa chama cha siasa kumpendekeza mgombea ubunge wa viti maalum wanawake. Kwa hiyo katibu mkuu wa chama sio tu anatakiwa apeleke orodha, bali anatakiwa apeleke fomu namba 8D kwa kila aliyekuwepo kwenye orodha ikiwa imesainiwa na katibu mkuu. Tume ya Taifa ya Uchaguzi ilituletea fomu hizi hapa ili tukishateua, kama tungeteua wale tutakaowateua, tupeleke orodha ya majina 113 kwa ujumla. Tukiwa tumejaza hizi fomu, mimi kama katibu mkuu, hakuna fomu yoyote ya mtu yoyote niliyowahi kuijaza popote kuthibitisha uteuzi wa yoyote. Na hii fomu inakwenda mbele zaidi, sio tu ina sehemu ya kujaza katibu mkuu, hii fomu ina tamko la, ina sehemu D ya tamko la kisheria la mgombea wa viti maalum ambalo linajazwa linakwenda kwa kiapo cha hakimu mbele ya hakimu. Mchakato huo wote haukufuatwa. Kwa hiyo kwa tafsiri nyepesi, kilichofanyika biashara haramu ya kugusa takiwa ishughulike na mchakato wa kikatiba kuangalia, je, waliopelekwa kwenye orodha wamekidhi matakwa ya kikatiba na kisheria. Na ili hili lifanyike, wanaopendekezwa kugombea viti maalum wanajaza fomu za kuomba viti maalum, fomu namba 8D inayoitwa fomu ya uteuzi wa mgombea ubunge wa viti maalum wanawake. Na hii fomu pamoja na maeneo mengine, sehemu C ya fomu inataka uthibitisho wa katibu mkuu wa chama cha siasa kumpendekeza mgombea ubunge wa viti maalum wanawake. Kwa hiyo katibu mkuu wa chama sio tu anatakiwa apeleke orodha, bali anatakiwa apeleke fomu namba 8D kwa kila aliyekuwepo kwenye orodha ikiwa imesainiwa na katibu mkuu. Tume ya Taifa ya Uchaguzi ilituletea fomu hizi hapa, ili tukishateua, kama tungeteua wale tutakaowateua, tupeleke orodha ya majina 113 kwa ujumla. Tukiwa tumejaza hizi fomu, mimi kama katibu mkuu, hakuna fomu yoyote ya mtu yoyote niliyowahi kuijaza popote kuthibitisha uteuzi wa yoyote. Na hii fomu inakwenda mbele zaidi, sio tu ina sehemu ya kujaza katibu mkuu, hii fomu ina sehemu D ya tamko la kisheria la mgombea wa viti maalum ambalo linajazwa linakwenda kwa kiapo cha hakimu mbele ya hakimu. Mchakato huo wote haukufuatwa. Kwa hiyo kwa tafsiri nyepesi, kilichofanyika biashara haramu 8D kwa kila aliyekuwepo kwenye orodha ikiwa imesainiwa na katibu mkuu. Tume ya Taifa ya Uchaguzi ilituletea fomu hizi hapa, ili tukishateua, kama tungeteua wale tutakaowateua, tupeleke orodha ya majina 113 kwa ujumla. Tukiwa tumejaza hizi fomu, mimi kama katibu mkuu, hakuna fomu yoyote ya mtu yoyote niliyowahi kuijaza popote kuthibitisha uteuzi wa yoyote. Na hii fomu inakwenda mbele zaidi, sio tu ina sehemu ya kujaza katibu mkuu, hii fomu ina sehemu D ya tamko la kisheria la mgombea wa viti maalum ambalo linajazwa linakwenda kwa kiapo cha hakimu mbele ya hakimu. Mchakato huo wote haukufuatwa. Kwa hiyo kwa tafsiri nyepesi, kilichofanyika biashara haramu ya chama inabidi sasa kichukue hatua. Sasa chama hiki chama cha Chadema kinaendeshwa kwa mujibu wa katiba, kanuni, maadili na itifaki ya chama. Na kwa kuwa tunaendeshwa kwa mujibu wa katiba, katiba yetu imetoa mfumo kwamba jambo lolote, hatua zozote zisichukuliwe bila wahusika kuitwa, wahusika kujieleza. Sasa kwa kuwa hili jambo ni la dharura, na watangazia tu kwamba chama kitatumia utaratibu wa dharura katika kushughulika na jambo hili, na tutaongozwa na kanuni za chama Kanuni ya 6.5 ya kanuni ya chama, na kwa kuwa mamlaka ya jambo hili ni kamati kuu ya chama, naomba kuwatangazia tu kwamba tumeitisha kikao cha kamati kuu ya chama maalum kitafanyika siku ya Ijumaa tarehe 27 hapa jijini Dar es Salaam. Pamoja na kuwa tutawaandikia wahusika ili kusitokee kisingizio kwa yoyote kwamba hakuitwa, kwamba hakupata taarifa ya kuitwa, naomba kutangaza mwito, public notice, kupitia vyombo vya habari kwa wanachama wetu 19 walioshiriki kwenda kula kiapo jana tarehe 24 kufika makao makuu ya chama bila kukosa siku ya Ijumaa tarehe 27 saa 2 kamili asubuhi kutoka popote pale walipo. Sasa kifungu cha 6(5)(d) cha katiba nitakisoma, kinasema kamati kuu inaweza kuchukua hatua za dharura bila kuzingatia utaratibu wa kifungu A na B hapo juu kama itaona maslahi ya chama kwa ujumla yanaweza kuathiriwa, isipokuwa mwanachama au kiongozi anayelalamikiwa atalazimika kuitwa kwenye kikao husika. Kwa pamoja na kuwa tutawaandikia, lakini kupitia mkutano huu na waandishi wa habari wapate public notice ya chama ya kuitwa kufika tarehe 27 saa 2 kamili asubuhi makao makuu ya chama kwa ajili ya taratibu nyingine. Nimeeleza kwamba jambo hili kwa kweli limehusisha mfumo wa kiserikali, na ushahidi wa kwanza mkubwa ni namna ambavyo masharti ya kikatiba ya nchi na ya kisheria kwamba mtu kabla ya tume kufanya uteuzi, maana nimsikia Spika Ndugai akisema tume imefanya uteuzi tarehe 20 Novemba. Kabla ya tume kufanya uteuzi ilipaswa tume hiyo imepokea fomu namba 8D za kila ambaye anadai ameomba uteuzi wa viti maalum zikiwa zimesainiwa na katibu mkuu wa chama na zikiwa na tamko la kisheria. Sasa kwa ishara ya kwamba mfumo wa kiserikali umehusika, kuna matukio mengi, lakini kuna tukio vile vile la mwanachama wetu ambaye ni kiongozi wa baraza la vijana la Chadema, Nusrat Hanje, ambaye amesota ndani kwa kweli kwa kesi ya kubambikiziwa kwa siku 133 akiwa mahabusu, na leo tarehe 25 leo Mahakama Kuu ndio ilikuwa inakutana kutoa uamuzi juu ya rufaa ambayo amekata baada ya kusota ndani muda mrefu. Sasa kituko kinachoashiria mfumo kuhusika katika huu mchezo, tarehe 23 usiku, tarehe 23 usiku alikwenda kutolewa gerezani, na alitolewa usiku, na alitolewa ili kesho yake apelekwe kuapa, na alitolewa na mfumo bila hata kuzingatia masharti ya kisheria. Tunashukuru kwamba mwanachama wetu na kiongozi wetu ametoka baada ya kusota ndani kwa muda mrefu, lakini kimsingi mfumo ulimtoa ili kutekeleza malengo yao. Sasa Ndugai anasema amepelekewa majina tarehe 20 Novemba na tume. Katiba na sheria zinasema kabla ya tume kuteua inakuwa na orodha, inakuwa na fomu vile vile za muombaji. Nusrat Hanje aliyetolewa gerezani tarehe 23 mwezi Novemba, uteuzi wa tume unasema umefanyika tarehe 20. Fomu yake alijaza lini? Hakimu aliyemwapisha alikuwa wapi kabla ya tarehe 20 tume ilipomteua? Mambo ambayo yanadhihirisha wazi kwamba hili jambo ni kazi ya mfumo, na lengo la wazi kabisa la kazi hii ya mfumo ni kutaka kufifisha ajenda ya kwamba Tanzania ilifanya uchaguzi haramu tarehe 28 mwezi Oktoba ulioitwa uchafuzi, wakati umma ukiwa ukishinikiza, jamii ya kimataifa ikishinikiza, bunge likionekana ni la chama kimoja, Ili kujaribu kulipa ili bunge uhalali, serikali ya illegitimate President Magufuli ikaamua kushiriki huu mchezo haramu wa kuhusisha tume, wa kuhusisha spika wa bunge, na hatimaye tumefika hapa tulipofika. Sasa nitoe rai kwa Watanzania. Jambo hili lisitutoe Watanzania kwenye mjadala mkubwa na muhimu zaidi kwamba tarehe 28 mwezi Oktoba kulifanyika uchafuzi na kwamba sisi tunataka uchaguzi ufanyike upya chini ya Tume Huru ya Uchaguzi. Sasa sisi tunaotaka hilo tunatengenezewa mazingira ya mjadala kuhama. Umma wa Tanzania usikubali kuingizwa kwenye mtego wa dola wa kuhamisha mjadala na kufificha hasira ya wananchi dhidi ya uchafuzi uliofanyika tarehe 28. Ndugu wanahabari, nitaka niseme hayo tu kwa utangulizi katika hatua ya sasa, lakini cha msingi ni kwamba hakuna orodha iliyopelekwa na chama, hakuna fomu ambayo fomu zote walizotuletea ndio hizi, hakuna fomu ambayo tuliijaza na kuipeleka. Kikao cha kamati kuu ambacho ndio mamlaka ya uteuzi haijafanya uteuzi wowote, na hivyo waliokwenda kuapa walikwenda bila baraka za chama. Na nikisema chama ni chama kama taasisi ikiongozwa na mwenyekiti Freeman Mbowe. Kwa kauli iliyotolewa jana wakati wa kuapishwa iliyotaka kujenga ishara kama vile mwenyekiti wa chama Freeman Mbowe alihalalisha hili linaloendelea, hii kauli si ya kweli. Hii kauli si ya kweli, na mwenyekiti wa chama Mheshimiwa Freeman Mbowe ndiye atakayeongoza kikao cha kamati kuu ya chama kitakachofanyika tarehe 27 ambacho kitawasikiliza wahusika kwa nini waliamua kushiriki kwenye huu uasi na usaliti, kwa nini kiliwasukuma kufanya hivyo, kwa sababu haiwezekani kama spika anasema uteuzi umefanyika tarehe 20, uapishaji umefanyika tarehe 24. Haiwezekani watu wakasafiri kutoka maeneo mbalimbali waliopo mpaka wakafika Dodoma kwenda kuapishwa bila kufahamu wanakwenda kufanya kitu gani. Na kati ya watu ambao wame